Hello, mambo vipi? So siku ya leo tuangalie kidogo mambo ambayo yametokea sokoni hapa. Namna ambavyo trade yetu imekaa, na moja kwa moja nataka nionyeshe trade ya leo imekuwa ni trade fupi lakini yenye matokeo. So this is daily. Hii ni daily, na kwenye daily hapa trend ya market kama nilivyoonyesha video iliyopita ni kwamba trend ni bullish, na kwa maana kwamba trend ni bullish, mimi ambacho na present this time ni push, namna ya kuitrade push kwa kutumia Fibonacci retracement. Push ya leo inayosema sokoni ni push ya kusell, ni push ya kusell. Baada ya kuangalia closing ya hii ni daily time, ni daily time frame, lakini siku ya jana kuja siku ya leo. Kwa hiyo kuangalia closure ya hapa kufunguka kuja kwenye opening hii, unagundua kwamba moja kwa moja ni push yako inazungumza sell. Aha, sasa kama push inazungumza sell, vipi ambavyo naweza nikaingia kwenye trade na kuitrade push ya sell? Therefore tukirudi kwenye hii small time frame hapa, nataka nikuonyeshe kidogo mambo yalivyo. Market ilivyofunguka, ilifunguka kuanzia this time here. Unaona nimeweka hii vertical hapa, vertical time, vertical line kuonyesha today market ilivyofungukia. Ilipofunguka market yetu ilikuwa ikibuy kwa sababu kutokana na trend ya soko ilivyokuwa na kutokea wiki iliyo siku ya jana, siku zilizopita hapo nyuma. So imebuy mpaka this time here. Sijaweza ku trade on this time on this jump kwa sababu ya criteria kadha wa kadha ambazo nitazionyesha hapa kidogo, ili kusudi zimsaidie mtu siku moja jinsi ya kuona move. Ukiangalia move toka imefunguka market hapa, hizi haya ukiziangalia hizi candlestick jinsi ambavyo zina pose this higher, jinsi ambavyo imepose this higher, na ukiendelea kuzifuatia jinsi ambavyo zina pose this higher, unakuja kugundua kwamba moja kwa moja lazima zilikuwa na push inayoenda juu kwa nguvu kubwa sana. Ukiangalia this higher jinsi ambavyo zina pose this higher, zina pose this higher, zina pose this higher, unakuja kugundua kwamba okay, kumbe move ya kwenda juu ilikuwa ni kubwa sana kuliko move ya kushuka chini. Okay, so ukiendelea kuzifuatilia utazikuta kulikuwa na this kind of break and retest here, and ika move tena ikaja ika break and retest here, then ikaendelea kwenda juu. Sasa nikifika this point here nakuja kugundua ya kwamba okay, then this ambavyo ina pose high hapa, ukiangalia this high ambavyo imekuwa posed hapa ni iko, alafu this high imekuwa posed namna gani? Imekuwa posed, ime fail to close above. Okay, naendelea kufuatilia taratibu. Then this one ime pose, ime fail to close above, nayo ni iko. Okay, unakuja kugundua aha, kuna kitu kinatokea hapa. So ili kuverify nini ambavyo market yangu inabadilika sasa na kuanza kusell, kuingia kwenye push, nina draw Fibonacci retracement. Then baada ya kudraw Fibonacci retracement na kuja kuangalia hii ni pure retracement here, ikaja mpaka kwenye hii 0.618. Ni position nzuri ambayo tunaita ni golden point. Sasa baada ya kuipata hapa, sitaingia kwenye trade, nitaangalia another retracement. Baada ya kuwa ime retrace hapa, kuna hii another retracement baada ya kuvunja this zone. Lazima usubiri kwanza uvunje mpaka this zone here ya retracement ya kwanza, then uisubiri itakaporudi. Sasa inaporudi nikaja nikagundua ya kwamba hii bado haijani imply.
Na uwezo haijani imply kwamba naweza nikaingia sokoni moja kwa moja. Lazima niangalie isije ikawa ina retracement ambayo inataka kuzidi ile retracement ya kwanza. So nilivyoona imefika hapa nika pause, nikatulia kwanza, then nikasubiri market mpaka this zone here. Ilivyovunja this one, ilivyovunja hii zone, nikaangalia tena, je, inaweza ikafanya retracement nyingine? So retracement nyingine ambayo imeweza kufanya na market hapa ni this kind of retracement here, ambapo sasa market yetu ime retrace mpaka kwenye this line. Baada ya ku retrace kwenye this line here, aha, mimi nakuwa na uhakika, okay, sawa, kama ime retrace mpaka hapa, nina uwezo wa kuingia kwenye biashara yangu kwenye this zone here, kwa sababu zone ambazo nilikuwa nikizielezea za retracement ambazo zinatoa matokeo ni this one, this one and this one. Same to here, unaweza kuona retrace kwenye this one. Of course inge retrace hapa pia ingekuwa na matokeo hapa, ingekuwa na matokeo kama ambavyo tunaona. So baada ya kuretrace this zone, moja kwa moja unaenter kwenye market, moja kwa moja unaingia kwenye trade, na stop loss yako ina draw wapi? Stop loss yako ina draw mpaka hapa. Okay, ninachomaanisha ni kwamba ukiingia kwenye biashara yako naifungua hivyo kwamba market yangu mimi nimeingia by market execution, moja kwa moja nikaingia tu kwenye biashara, na maana yake sasa, mfano nimeingia kwa hapa, stop loss yangu na draw mpaka hapa, unaona. Alafu sasa trade yangu inapokuwa inaenda, unaona sasa matokeo ambayo yako sokoni mpaka sasa. Maana yake ni kwamba stop loss unaweza ukaiona jinsi ambavyo imekuwa ndogo, na hii market moja kwa moja nikitrade mimi ni stop na nili yangu mimi inatakiwa ikae hapa. Okay, take profit yangu, na hii ndio journey ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. So ina trade nini? Nachokwambia hapa mimi na trade push. Nikiconsider trend ambapo market ilikuwa sio kama hivi, nimeonyesha kwenye video iliyopita jinsi ambavyo trend nimeifuatilia hapa. So tutaendelea kuifuatilia hii volatility ya 10 time as goes on na kuendelea kujua nini ambacho kipo ndani ya volatility. Na naamini kwamba kadiri ambavyo unaangalia hizi video kuna vitu ambavyo unajifunza zaidi, kuna mambo ambayo yako sokoni tunazidi kujifunza. Nilikuonyesha huku jinsi ambavyo zina pose this higher, ambavyo zina pose. Sasa angalia huku jinsi ambavyo zina pose this lower sticks. Can you see? Unaona kabisa, aha, hii move moja kwa moja ni move ya buy. Okay, can you see? Yeah, mambo ndivyo yalivyo sokoni. Have a good time friend. Na natuma hizi video morning kwa sababu mtu anaweza kufanya hapa ni kind yoyote ile, wewe ni mwalimu au ni mfanyabiashara au ni mtu ambaye ameajiriwa na mtu ambaye anajiajiri na kazi zaidi ya moja, ana uwezo wa kuzingatia na kufanya maisha yakawa mepesi. Have a good time.